Habari nilosikia ni kwamba ni kitu kingine ambacho so nilosikia, nimeambiwa na watu wa ndani kabisa. Kitu kingine nilichoambiwa ni kwamba pale amepata posho kubwa kuliko show zote.
Diamond amepata posho kubwa kuliko show.
Show ya Tarime imempa hela kuliko show ya Arusha, kuliko show ya Dodoma, imempa kuliko show ya Mbeya. Zile litro zote, litro ya Tarime ile ndio imekuwa babu kubwa, imemlipa na imempa fedha kwelikweli. Na
Ambazo katika hizo dondoo umezipata ni kama shilingi ngapi?
Nimepewa habari ni kama bilioni 3 hivi kasoro, bilioni 3 kasoro, kwa maana ni bilioni 2 point something. Unajua pale kama umechunguza ile ni show, lakini kulikuwa kuna promotion pia ya ile hoteli. Kwa hiyo ndio maana unaona hata price, yani bei imekuwa ni kubwa zaidi tofauti na sehemu zingine. Sehemu zingine ilikuwa ni performance tu, lakini pale ameenda kwa ajili ya performance na ameenda kwa ajili pia ya kutangaza ile hoteli, kwa sababu kitendo cha yeye kufika kwenye ile hoteli na nini ni promotion tosha. Kwa hiyo bei ilikuwa ni kubwa kuliko sehemu zingine zote. Kwa hiyo mimi bilioni 3 kasoro, bilioni 3.
Bilioni 3. Hatari.
Mtu ameniambia kabisa wa ndani, kaniambia bana Pimbi, hii bilioni 3 kasoro hii hapa hii unaiona. Kwa yule mzee ametoboka CMG, ametoboka.
Ametoboa kweli.
Ametoboka kweli kweli. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana kiukweli, anazidi kuendelea kupiga hatua, sababu sisi tunatamani kuona wasanii wetu wakipiga hatua. Yani kama Arusha ulifanya show ya aina fulani na thamani fulani, Mbeya show ya aina fulani na thamani fulani, pamoja na Dodoma, tuna wish kuona show nyingine ukiwa unapiga hatua mbele zaidi.
Yeah.
Yes.
Sawa, umeniambia bilioni 3 kasoro bwana, nikakumbuka siku kadhaa hizi baada pia ya Alikiba kualikwa kwenye sherehe moja harusi ya tajiri, stori zikawa ni nyingi bwana, kwamba inawezekana huu mwezi Alikiba akawa msanii aliyelipwa hela nyingi kwenda ku perform tu kwenye sherehe zaidi ya milioni 600 na ngapi. Kumbe Diamond imekuja ni bilioni 2 na pia Alikiba unakubaliana na wanaosema amelipwa zaidi ya milioni 600 na kwenye ile harusi?
Nakubaliana. Nakubaliana kwa sababu ukiwa muwazi, yani moyo wako ukiwa msema kweli, ni kwamba sasa hivi wasanii wanaofanya vizuri huwezi kumwacha Alikiba. Yes. Finally ni wimbo ambao umemrudisha Alikiba kwenye piki. Kwa hiyo ukisikia Alikiba anafanya show ya milioni 500, 600, 700, huwezi kushangaa kwa sababu piki ya Finally ni kubwa. Buju imekuja imefanya vizuri. Ukiachana na Buju, kuna ule wimbo pia alifanya na Harmonize, ingawa haukufanya vizuri zaidi, lakini kwangu mimi Finally pamoja na Buju ni ngoma ambazo kiukweli zimemrudisha Alikiba kwenye piki yake kwenye soko, na unaona kabisa Alikiba kweli. Kwanza sasa hivi to be honest, wasanii wakubwa sasa hivi Harmonize ameshatoka kwenye ile nafasi,
Ameshatoka kwenye
kwenye ile top 2, top 2, top 2 Harmonize hayupo, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni Diamond afu Harmonize, sasa hivi ni Diamond Alikiba. Yes, kwa hiyo
Kwa hiyo ule ufalme wa Alikiba na Diamond umerudi kwenye
umerudi kwenye nafasi yake, na umerudi kwa sababu vijana wamekubali kutumika. Yaani Alikiba ametumia ubongo wa akili, ametumia akili kubwa sana kugundua kwamba ili mimi nirudi kwenye piki, of course si tu kuwatumia hawa wakina Harmonize labda wakina Mbosso, ngoma yake ya Final ilimrudisha, lakini lazima tukubali hata Buju imesaidia sana kumrudisha Alikiba. Ndio maana umeona Buju ni ngoma ambayo ilikuwa na gumzo, watu wanaifananisha na Gere, wanaifananisha sijui na nyimbo gani, sijui na nyimbo gani. Hiyo yote ni kutokana na wimbo kufanya vizuri. Kama wimbo usingekuwa haujafanya vizuri, manake wasingeanza kutafuta comparison ya kufananisha hiyo Buju pamoja na ngoma zingine. Kwa hiyo ukiangalia ni kama Alikiba amewini. Kwanza amewini Finally ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri, lakini amewini Buju nayo imekuja nayo ikafanya vizuri zaidi na ikawa ni gumzo mjini. Kwa hiyo ukisikia amefanya show ya milioni 600, 700, hata bilioni 1, mimi nikisikia Alikiba amefanya siwezi kushangaa.
Huwezi kushangaa.
Ukinitajia hit za mwaka huu top 2 ama top 3, huwezi ukaacha Final ya Alikiba, huwezi ukaacha Buju.
No.
Sasa unashangaa nini kusikia mtu amefanya show ya milioni 600, 700?
Ukisikia Alikiba amelipwa milioni 600 au bilioni 1 kwenye show huwezi kushangaa. Utashangaa ukisikia Harmonize amelipwa milioni 600 kwenye show.
Ah, hiyo sishangai. Aliyesema namchapa mawe. Yaani hiyo nikisikia sio milioni 600 700. Yaani mimi nikisikia Konde Saibogi, nikisikia Saibogi amefanya show ya milioni hata 200, namchapa mawe huyo mtu aliyosema.
Huyo mtu atakayesema hivyo unamchapa.
Nampiga mawe mpaka anakufa, simwachi salama. Kwa sababu ndugu yangu, tukiwa wawazi, ili msanii bei yake iwe juu ni lazima awe ana hiti. Huwezi kuwa huna hiti afu ukasema mimi nalipwa kiasi hiki hapa. Hapana. Sasa tukiwa wawazi, tukitafuta hiti ya Saibogi, hana hiti. Sio, umeelewa? Kasongo hana hiti ambayo inaweza ikamsababisha akafanya show ya milioni 200. Hakuna. Sasa hivi kama umemfuatilia Kasongo, Mr. Saibogi amebaki anafanya show stendi ya daladala, amebaki anafanya show. Jana show yake aliyoipiga pale sijui nini village sijui nini, ile ni sehemu ya parking ya magari.
Kwa ajili ya watu wanaotazama kombe la dunia.
Ile ni parking ya magari, sehemu ya watu kukaa kustarehe, yani kama baa tu hivi, si umeelewa? Parking and bar. Msanii unaenda kufanya show parking and bar, yule analipa milioni 200, yule anakulipa milioni 200 yule.
Kwa jicho lako unahisi atakuwa amelipwa hela nyingi kuliko shilingi ngapi?
Sio kwa jicho langu, yani yule hawezi kulipa zaidi ya milioni 100. Yule aliandaa ile show hawezi kumlipa milioni 200, milioni 100 hawezi.
Kwa hiyo inawezekana milioni 50 60 kachukua.
30 Konde anachezea humo. Yaani sasa hivi tuwe wawazi, Konde anachezea kwenye milioni 30, 20, 40 amejitahidi. Siku hizi mpaka milioni 10, 15 wanapivani sasa hivi naye anapitia pitia huko.
Mpaka Rayvanny.
Wanapitia.
Mr. Pimbi, nilitaka nije hapo nikuulize kwamba unasema kwamba Konde hana hit sokoni, lakini watu wanaweza wakasema kwamba mbona Rayvanny hana hit muda mrefu na price yake ya show tunasikia kila siku ameenda wapi Ufaransa akafanya show, ameenda India amefanya show ambazo pia tunatajiwa hela nyingi. Mbona Rayvanny yeye anapata hizo hela?
Rayvanny naye hatuna uhakika hizo hela anazotutajia ni za kweli.
Hapo sasa.
Hatuna uhakika hela anazotutajia ni za kweli, hizo show ni za kwake kweli au wanaomba. Unajua hawa wasanii watu, kuna vitu watu bado hawajastudy vizuri sana. Hawa wasanii ni wajanja sana kwenye kutengeneza mazingira, ni wajanja mno, wanatengeneza mazingira ya thamani yao kupanda, ambayo mimi siwalaumu. Ni sawa, lakini unapotengeneza lazima uwaweke wazi watu wajue kwamba this time Rayvanny unatengeneza mazingira, kwa sababu mfano ile show ya kombe la dunia, sawa, ile ni mazingira mazuri kwa Rayvanny, umeelewa, thamani yake inapanda sokoni. Lakini mimi nilikuwa na doubt, kwa nini FIFA wasanii wote walio perform kombe la dunia waliwa mention na kuwapost kwamba hawa watakao perform, why Rayvanny hakuwa mentioned na FIFA? Kuna kitu hapo lazima ujiulize. Kwa hawa wasanii wetu wana kanjanja kanjanja sana. Fix nyingi sana, yaani kupitia huku kutokea huku fix ni nyingi. Sasa unakuja kujiuliza, msanii anafanya show kombe la dunia, alafu muda huo huo anakuja kufanya show, anatoka kufanya kombe la dunia, muda huo huo unajua Rayvanny anatupa maswali mengi sana.
Muda huo huo anarudi anaenda Nandy Festival.
Muda huo huo anarudi, Lazima ujiulize maswali. Na bora muda huo huo anarudi, tumesikia hata pale village sijui nini alitajwa na yeye kwamba ataperform. Sasa unajiuliza, msanii unatoka kombe la dunia, kama kweli wewe umeitwa na FIFA, unatokaje kombe la dunia unakuja kuimba garage? Unakuwa mentioned kwamba na wewe utakuwepo pale na utaperform. Hivi vitu haviingia akili.
Bado maswali.
Wanatuuliza, wanatuacha na maswali mengi sana. Kwa hivi ni vitu ambavyo kiukweli vinatupa wasiwasi na mashaka makubwa sana. Lakini mimi sipingi movement za Rayvanny. Hizi zote anazozifanya, anazoenda nje, awe amealikwa awe hajaalikwa, ni hatua katika muziki. Na siku zote ili ufanikiwe ufike, ni lazima ujitoe kwa wakubwa ambao wamekuzidi. Kwa hiyo Rayvanny anachokifanya kitakuja kumlipa miaka miwili mitatu minne mbeleni, kwa sababu pale unatengeneza thamani yako. Kombe la dunia ni dunia nzima inatazama, dunia nzima.
Inatazama. Kwa hiyo ile ni platform ambayo msanii anaitumia kujitangaza. Kwa hiyo wakati mwingine namuelewa Rayvanny, lakini yeye anapaswa kuwa muwazi kwa mashabiki zake.
Yeah. Hatari sana. Nilikuwa nataka niangalie nikasema muda ule alikuwa umetoka ingawa tunakuja.
Jamaa hajakuangalizia. Cheki kichwa.
Nimeona bwana jana baada ya FIFA pia kwenye mitandao ya kijamii kuposti ile performance ya Shakira na Burna Boy, Waswahili bwana kila sehemu hawakosekani. Nikaona pale da, yani hata hawa watoto Ghetto Kids wa Uganda wana perform kombe la dunia, alafu kuna watu hapo Tarime. Nikaona kama dongo ili bwana kwa wasanii wetu. Kwamba Burna Boy na Ghetto Kids wale dancers wa Uganda wana perform kombe la dunia, lakini wasanii wetu huku wapo kwenye hivyo kama unavyosema parking za magari.
Yes. Kuna changamoto kwenye muziki wetu in general, kwa ujumla, bila kubagua msanii fulani na msanii fulani. Kuna changamoto kwenye muziki wetu, na changamoto ni kwamba hatuna identity ya kwamba ukienda pale dunia itasema wow, kuna kitu fulani tunakiona ama kuna kitu kipya tunakiona. Ukiuangalia ama ukiufuatilia muziki wetu wa Bongo na wasanii wetu almost wote, muziki hautofautiani. Wana mix Bongo Flava, wana mix Nigeria music, wana mix South Africa music kama piano, wana mix Congo music. Si umeelewa? Sasa ni ngumu kupata deals kama hizi kwa sababu sasa we kama unaimba mziki wa Congo, unaimba mziki wa Nigeria, unaimba mziki wa South Africa, kwa nini tusimuite Fally Ipupa?
Kwa nini tusimchukue Fally Ipupa?
Kwa nini tusimuite huyo vocalist, si ndo vocalist, si ndo nani yule hawa wasanii wa South Africa? Kwa nini tusiwaite hawa wa Nigeria wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido? Kwa sababu wewe unaimba mziki ambao wanaimba hawa. Alafu the bad thing is wasanii wetu wanavyoimba muziki wa Congo na kumix muziki wa Nigeria na South Africa ni kwamba hawa wote wanaotumia ladha zao wametuzidi. Yaani wewe mziki wetu wa Bongo unaumix na mziki wa Congo. Mziki wa Congo Fally Ipupa ametupiga gap mbali. Una mix na mziki wa South Africa wakina Tyla wametuacha mbali. Una mix na mziki wa Nigeria wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Burna Boy wametuacha mbali. Kwa hiyo huwezi kufika, na ndio maana mziki wetu wa Bongo ni ngumu. Ni ngumu hata ukifuatilia kwenye tuzo kubwa za duniani. Bado tuna struggle sana kupenyeza nyimbo zetu ama wasanii wetu kupenyeza katika hizo tuzo kubwa. Na hii ni kwa sababu tunaimba mziki ambao wenzetu wanauimba na wao tayari wamekwisha fanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye huo muziki. Lakini kama tungeamua kuchagua mziki wetu ni singeli, tukaukomalia hata miaka 10 kuufanya muziki wa singeli, I'm sure 100% muziki wetu ungetoboa, tungechukua Grammy, tungechukua BET Awards, tungeona hizo show za FIFA World Cup, tungeona show sijui za MTV, show sijui, show zote tungeziona.
Sababu watu wakitaka kuona hiyo testi tofauti.
Kwa sababu watu wangetaka kuona hiyo test tofauti. Shida watu hawataki ku trust muziki wa singeli ni kwa sababu watu wanataka wapate hela za haraka haraka. Ule uvumilivu hawana. Watu wanataka wapige tu ngoma yake ile ta, ameipiga amemaliza, amechukua hela zake ameweka mfukoni. Ili upeleke muziki wa singeli duniani unahitaji muda. Wa Nigeria hawakuanza leo. Wameanza wakina Two-Face, wakina D'banj, wametengeneza misingi. Leo hii muziki wa Nigeria wakaja wakina P Square. Leo hii muziki wa Nigeria matunda yanapatikana kwa kina Wizkid, wakina Rema, wakina Davido, wakina Burna Boy. Lakini msingi waliutengeneza wakina D'banj, wakina Two-Face na wengine huko. Sio, umeelewa? Sasa ni lazima wasanii wetu wakubali kuifanya singeli hata kwa asilimia kadhaa. Mimi nina wito kuanzia kwa Diamond, Harmonize, Alikiba, Marioo, Mbosso. Hawa ndo wasanii wetu ambao sisi tunawatazama. Hawa ndo wasanii wetu ambao sisi pia tunajua ni wasanii ambao wanaweza kuweka bajeti katika kazi zao. Kwa hiyo tunawaomba wafanye mziki wa singeli hata kwa asilimia 10 tu. Itasaidia mziki wetu kwa kwenda mbali. Yes.